Shangazi
Salama, samani. Samani Malkia. Unaweza kurudi kidogo tukaongea? Haki ya Mungu, ningekuwa na namba ya mbinguni mimi ningewapigia niwaambie kuna malaika anatoroka mbinguni. Mrembo, samani. Najua ulikuwa unafuata maji, lakini naomba nipatie dakika mbili za kuzungumza na wewe. Maana na vitu viwili vichache tu vya kuongea ongea kidogo na wewe. Samahani, lakini naitwa Anthony, sijui naitwa nani?
Naitwa Utamu wa Kijiji.
Eh?
Kwani hujasikia?
Na yani ni kwamba nimesikia vibaya au ni kwa umesema?
Naitwa Utamu wa Kijiji.
Kula chuma hicho. Utamu wa Kijiji. Anyway, sawa. Acha na mimi niuone huo utamu wa kijiji. Sawa. Mimi kilichonifanya mpaka nimekusimamisha hapa, kiukweli mimi nimetokea kupenda. Sijaona haja ya kuzunguka sana. Sasa sijui naweza nikapata nafasi kwako.
Kwani wewe umetokea wapi? Alafu ni mgeni ndo nakuona.
Mimi nimetokea mjini. Na kingine, hayo achana nayo ya ugeni ya nini, achana nayo. Kwa kuonyesha kwamba mimi nimetokea kupenda kweli na namaanisha ninachokizungumza. Hebu kwanza nikakusaidie kusomba maji.
Na ndoo yangu tena.
Twende. Shida nini mama? Twende, usijali.
Kwani uko serious na unachokisema?
Usijali. Niamini mimi ninachokuambia, usijali. Wewe leta tu. Kwani kisimani ni mbali? Basi leta nikusaidie. Leta nikusaidie. Tatizo liko wapi mama? Twende sasa. Niongoze kisimani, sijui ni wapi.
Pendo, twende.
Ama bomba bado yapo?
Hapo ndo tunachotaga hapa maji.
Inaonekana la zamani sana hili.
Zamani.
Okay. Nasimamia kwa hapa sasa eti. Tayari?
Eh.
Shangazi utamu wa kijiji anasumbua kweli. Shangazi, shangazi, oh. Shangazi, shangazi, oh.
Kwa hiyo ndio umefika?
Mimi nimefika nyumbani.
Pole lakini maana maji unakofuata ni mbali sana.
Tumeshazoea. Ni kawaida.
Sawa. Sasa mi acha nifike kwa mjomba, kwa mzee Juma pale. Si unapajua?
Namjua.
Ndio mjomba wangu yule. Sasa nikitaka sijui kukupata siku na shida na mazungumzo labda na wewe na kupataje?
Unakaribishwa nyumbani.
Hapa nije nyumbani. Ah, wewe acha masiara.
Kwa nini?
Anyway, nikifika hapa naweza nikapiga hata mluzi, utajiongeza tu sasa, maana siwezi kuja mpaka hapo moja kwa moja.
Sawa.
Basi poa. Baadaye.
Haya po.
Bye.
Karibu.
Haya. Tamu wa kijiji wewe. Haya, bye.
Haya, bye.
Kiza nikwambie kitu. Ndio leo tunafuata maji pale bombani kwa na shangazi yako. Angapi tusikutane na mkaka?
Mkaka?
Mkaka Nashangaa ni.
Kawaje?
Mkaka mrefu hivi. Sijui kumuona hapa kijijini. Mrefu hivi alikuwa na begi, sikatokea wapi yule? Anapoonekana ni mtu wa mjini. Sangapi asimuelewe shangazi yako? Ile napita napiga hatua hatua hivi. Wakasimama pale. Oh, kaanza kuongea maneno maneno pale, mimi nikawaacha. Kafika pale bombani. Akaja mpaka akachotana maji.
Hebu subiri kwanza. Kwamba yule mkaka aliyetoka mjini.
Mjini. Hapa kijijini si kumuona.
Shangazi.
Si shangazi yako huyu utamu wa kijiji.
Ndio nashangaa sasa, lakini kwa nini shangazi anafu jamani umri ule jamani?
Sinzia. Yatakupita ndo kapata huyo. Umekaa umetulia hapo unajifurisha minguo wewe. Mimi ngoja ndugu yangu niende, sikafuma hapa nikalambwa makofi bure.
Haya poa shoga.
Hodi. Hodi mjomba.
Karibu.
Ah. Anko.
Mwambie mjomba.
Za siku.
Salama sana.
Shikamoo.
Si marahaba, ujambo?
Jambo, kwema?
Umekuwa mwanangu.
Ah, mjomba bana. Wewe mwenyewe umenenepa.
Siamini.
Uko na shangazi yangu nini siku hizi?
Sasa mnapo shangazi tena maswali gani hayo tena?
Ah, mjomba hamna, sio kwa kunawili huko. Wewe mjomba hadi na kitambi.
Unajua maisha ya kibachala.
Mimi mjomba, ngoja nipitishe, nipitishe au unalipitisha tu mjomba?
Yaani hata siamini ulivyokuwa mwanangu. Wewe tulia hapo kwanza. Si unajua tena humu
Hello.
hali ya hewa, si unajua hili jua tukae kwenye kamuti pale.
Ah, kiukweli. Asante mjomba. Ngoja tu nichukue.
Twende ukae kwenye kamuti hapo.
Ah, mjomba.
Karibu sana mazingira yetu haya.
Aisee, imekuwa zamani. Cheki palipobadilika huku mjomba.
Sisi tumezoea haya mazingira haya. Sasa ni watu wanawili kulingana na hali ya hewa hii nzuri. Tupo sana mjomba.
Asante mjomba. Kiukweli nimepapenda huku na hali ya hewa ya huku ni nzuri. Lakini
Ambie mjomba.
wakati natoka hivi nimepita pale kisimani, nimekutana na binti mmoja mzuri mzuri hivi, ana kashepu mweupe. Afu kweli alisema anaitwa Utamu wa Kijiji.
Utamu wa kijiji nisije nikakupoteza.
Mjomba, mbona sielewi unamaanisha nini?
Mjomba, kwenye hili utarudi mjini. Kama unasikia kubipu kifo, unataka kubipu kifo.
Kifo tena?
Ujifanye kijana wa mjini. Nakwambia mjomba, sitaki kabisa nikupoteze.
Mjomba, huo sasa ni kuoneana wivu sasa mjomba.
Sasa nisikilize.
Huko ni kuoneana wivu mjomba.
Sasa nisikilize. Sikilize mjomba. Najua sasa hivi umechoka. Hebu kaa utulie, alafu tutalizungumza baadaye.
Hilo ndio lilikuwa umesahau, lakini yule mtoto lazima nimpate mjomba.
Shangazi, utamu wa kijiji.